Nawakaribisheni tena katika mafundisho ambayo nimekuwa nikiendeleza yanayohusu maisha bora ya unyumba. Leo ningependa nizungumzie jambo ambalo watu wanasema kwa mithali ya kwamba asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Ni nini maana ya maneno haya? Nilipokuwa nikiangalia katika Biblia, niliona ya kwamba mama amepewa majukumu makubwa sana na Mungu kuliko mwanamume. Kwa nini? Ni kwa sababu mama ana muda mrefu wa kuwa na mtoto. Nataka niseme ya kwamba leo duniani watu wengi wanauoga na wasiwasi kwa sababu ya makundi ya kigaidi kama vile Boko Haramu ama Al-Shabaab ama Al-Qaeda ama vikundi vingine ambavyo vinawaua watu bila kujali. Tunaona kama kule Israeli na Palestina vile ambavyo kuna shinda kubwa sana ya Waisraeli kupigana na watu wa Gaza. Kumaanisha ya kwamba wana wa Israeli ama Waisraeli walitekwa na watu ambao wanaitwa Hamas. Walitekwa na Hamas ambao wanaishi kule sehemu za Gaza, na ikasababisha wana wa Israeli kupigana nao, na wamewaua watu maelfu na kuharibu makao ya watu maelfu na maelfu. Sasa kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini hawa wana wa Israeli walitekwa na Hamas? Hawa Hamas ama Al-Shabaab ambao wanawaua watu wengi katika Jamhuri ya Kenya ama Somalia na nchi zingine. Kwa nini hawa watoto wametoka wapi? Kile ambacho nimekuja kujifunza ni ya kwamba hakuna mtoto anazaliwa akiwa muuaji, na hakuna mtoto anazaliwa akiwa mwizi, na hakuna mtoto wa kike anazaliwa akiwa kahaba. Wote wanazaliwa wakiwa hawana hatia. Lakini sasa nataka niwapeleke kwenye Biblia. Ninapoangalia kwenye Biblia, ninaona ya kwamba pengine historia itajirudia. Lakini kabla sijaeleza hayo, nataka niseme ya kwamba katika Mithali sura 22 na mstari wa 6 inasema ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwamba mlee mtoto akiwa mdogo, hata akizeeka, yale malezi uliyompatia kamwe hawezi kuyasahau. Na ndiyo mara kwa mara tunasema ya kwamba umleavyo mtoto ndivyo akuavyo. Mtoto huyu ambaye hana hatia, kuna namna unaweza kumlea akawa mzuri ama akawa mabaya. Sasa majukumu haya ya kulea yamepewa nani? Majukumu haya ya kulea yamepewa mama, kwa sababu yeye ndiye anabeba mtoto miezi 9, na baada ya kumzaa anakuwa naye akimnyonyesha, akimzungumzia na akimfundisha. Sauti ya mtoto ama neno la kwanza la mtoto kutamka ni lile analolisikia kwa mama yake. Maana mama ndiye anazungumza na mtoto. Kama ni mdogo anamwambia sema baba, mami ama dadi, anamfundisha. Na wale ambao ni Wakristo wanafundisha mtoto kusema Yesu, Mungu, wanawafundisha. Kila umfundishayo mtoto wako ndizo atakazoshika. Lakini mama akisembea katika kufunza mtoto wake akiwa mdogo, basi mtoto huyu akitoka nje ndio sasa atafundishwa na ulimwengu. Ndio wahenga wanasema Asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Kama we mama hukumfundisha mtoto wako nidhamu, kama hukumfundisha kujajua mabaya ama tofauti ya wema na ubaya, hukumfundisha kupambanua baina ya wema na ubaya, atakapotoka nje atayafanya mabaya, atajiingiza kwa mabaya pasipo kujua ya kwamba ni mabaya anafanya. Hebu niwapeleke katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 5 mpaka 35. Nataka niwaeleze jambo ambalo mnanijua ama mnalijua, ndio mjue ya kwamba mama ana sehemu kubwa sana ya kumsaidia mtoto wake kuwa mwema ama kuwa mbaya. Ndio. Kuna mama alikuwa anaitwa Rebeka. Mama huyu alikuwa ameolewa na mzee alikuwa anaitwa Isaka, mtoto wa Ibrahimu. Na mama huyu akajaliwa kuzaa watoto wawili, mmoja alikuwa wa kwanza Esau na wa pili Yakobo. Na kawaida desturi ya watu wa zamani, wawe ni Waafrika, wawe ni watu wa Asia ama Europa ama Marekani, wanajua ya kwamba mtoto wa kwanza ndio anapaswa kupewa urithi. Kwa hivyo ilibidi Isaka kumpa mtoto wake wa kwanza Esau urithi. Na basi ikawa siku moja, maana alikuwa kipofu, amepofuka, alikuwa haoni, akamwambia mwanawe Esau, nenda kaniletee chakula, niletee chakula cha nyama nile nikubariki. Sasa sikia maajabu. Mama huyu aliyemzaa Isaka na ndiye alikuwa amemzaa Yakobo, alipoyasikia maneno hayo akafanya ubaguzi, jambo ambalo halikuwa sawa kwa mama mzazi. Akamnong'onezea Yakobo baada ya Esau kwenda mawindoni, maana yeye alikuwa muwindaji. Akamnong'onezea akamwambia, utasoma hapo katika Mwanzo sura 27 fungu la 5 hadi 35, utasikia akimweleza ya kwamba nimesikia baba yako akimwambia Esau kwamba aende mawindoni amletee nyama ama chakula cha nyama ale ambariki kabla ya kufa. Akamwambia, sasa fanya hivi, wewe nenda kule mawindoni, kamata mbuzi mmoja uniletee, nipike nyama upelekee babako ale akubariki. Akamuuliza, maana yule Esau mwili wake una manyoya, mikono yake ina manyoya, atawezaje? Maana kazi yake ya kumtambua Esau ilikuwa ni kupapasa papasa mkono wake, akigusagusa manyoya ama zile nywele nywele zinamea, sitaelewa lugha nyingine ya kusema, ndiye atamtambua, si kwa sauti tu, lakini ni hata kwa kumpapasa papasa mikono. Akamwambia, na sasa akinipapasa papasa mkono wangu akiona mimi si Esau, si atanilaani? Akamwambia, la, fanya hivi, kwenda utakata ngozi uje nikushonee kwa mkono, ndio sasa itakuwa ni kama manyoya, akikupapasa papasa atasikia kwamba ni Esau na atakubariki. Na akamwambia, na akinilaani? Akamwambia, wacha hiyo laana iniangukie mimi. Sasa sikiliza, Yakobo alikuwa na woga mwingi, lakini kwa sababu ya kushawishiwa na mama ikabidi afanye hivyo. Sikiliza wewe mama unayenisikiliza, dunia kuwa na kiongozi bora ni wewe. Dunia kuwa na mwanabiashara bora ni wewe. Dunia kuwa na mkulima bora ni wewe, kwa sababu mfundishavyo mtoto wako atakuwa vivyo hivyo. Kwa hivyo mada ambayo hii nazungumzia sasa hivi, nataka nielezee juu ya wake aina mbili duniani, mwanamke mwema na mwanamke mbaya. Sasa nimetangulia na ule mbaya. Baadaye wakati ukiniruhusu, nitakuja kuelezea mwanamke mwema ni wa jinsi gani na anafanya nini ili kusaidia mtoto wake kuwa mtu bora, kusaidia mtoto wake kuwa raia bora. Sasa sikia, Yakobo alienda akachukua kondoo ama mbuzi vile, akamleta, akachinja, akampa mama, akapika chakula, akampatia. Na kabla hajapeleka, yule mama akamshonea ngozi kwa mkono ili kwamba iwe ni Esau. Nakumbuka mama anajua huu ni uongo, Na anajua ya kwamba ni hatia kumfanya mtoto wake kwenda kudanganya baba, kwa sababu amri ya Mungu inasema ya kwamba usindanganye. Tena amri ya Mungu inasema ya kwamba waheshimu baba na mama yako. Sasa angalia, mama ndiye anafanya mtoto wake kutoheshimu baba, jambo ambalo linaleta laana. Maana ukienda katika Waefeso inakuambia ninyi watoto waheshimuni baba na mama, ili siku zenu zipate kuwa nyingi duniani. Kumbe mtoto anapokosa kuheshimu baba, anapokuwa mkaidi kwa baba na mama, siku zake hazitakuwa nyingi, atakufa mapema. Kwa hivyo sasa huyu Rebeka akasababisha mtoto wake kuvunja sheria ya kwanza, usiseme uongo, usishuhudie uongo, kudanganya baba yake kwamba ni yeye ni Esau. Nani anapanga mpango huo? Si Yakobo, ila ni mama yake Rebeka. Sasa sikia. Basi tunasikia ya kwamba Yakobo alifanya si kwa sababu alipenda, ila ni kutokana na ushawishi wa mama yake. Nilipokuwa ninajifunza katika Biblia na katika kitabu kiitwacho Patriarchs and Prophets ambacho kinazungumzia mambo ya manabii na wale waumini wa zamani au wale wazee wa imani, manabii na wazee wa imani, nikapata ya kwamba Yakobo alifanya jambo ambalo hakupanga kulifanya. Sasa sikia, ninaenda katika kitabu kiitwacho Patriarchs and Prophets, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni Wazee na Manabii, kurasa 133 inasema, Yakobo hakukubali mara moja mpango huo aliyoupendekeza. Wazo la kumdanganya baba yake liliumpa wasiwasi sana. Ndio alitambua kwamba dhambi kama hiyo ingeleta laana baada ya baraka au badala ya baraka. Alijua kwamba kufanya jambo hilo lingeleta laana badala ya baraka. Nani anamfanya kufanya hivyo? Ni mama. Lakini uadilifu wake ulishindwa na kujikuta akitekeleza mapendekezo ya mama yake. Haikuwa kusudi lake kutamka uongo wa moja kwa moja. Lakini pale alipokuwa katika uwepo wa baba yake, alionekana kana kwamba amekwenda mbali sana kiasi cha kutorudi nyuma, na hivyo akajipatia kwa udanganyifu baraka ile aliyoitamani sana, akapata baraka kwa udanganyifu. Ni wazazi wangapi wanafanya watoto wake ama watoto wao kupata kazi kwa njia ya hila? Ni wazazi wangapi wanahongana ili watoto wao wapate ajira? Na watoto wanajua. Ni wazazi wangapi pengine wanashawishi watoto ya kwamba nitaenda kwa mkubwa fulani nitampa hongo ndiye akuajiri kazi? Ni wangapi? Sasa sikiliza. Yakobo alijua ni makosa, lakini alishawishiwa na mama. Sasa Yakobo akakosea, akaenda kwa baba yake, akamwambia, baba, nimekuja. Akamwambia, ni nani? Akamwambia, mimi ni Esau. Akamwambia, la, sauti si ya Esau, lakini haidhuru, kuja nikuguse, nikupapase papase nione kama ni Esau. Akamgusa, akamgusa gusa huku kwa mikono, akagusa, akasikia mwili ni wa Esau, lakini sauti si ya Esau. Asema haidhuru. Akachukua nyama akala na akambariki Yakobo baraka ambayo ingekuwa ni ya nani? Ambayo ingekuwa ni ya Esau. Baraka ya Esau ikatwaliwa na ndugu yake kwa sababu ya ndugu yake kushawishiwa na mama. Ndio sasa hapa ninataka niseme hivi, na ninaamini ninasema ukweli, ni ya kwamba mtoto kufaulu kuwa mzuri itategemea namna alivyolelewa na mamaye. Sasa sikia, Yakobo amemdanganya baba yake. Hiyo ni kosa la kwanza. La pili, amejitwalia urithi ambao haukuwa wake. Ni kama vile mtu anafanya hila, anamfanya mwenzake afutwe kazi, anachukua kazi ya mwenzake kwa njia ya hila. Lakini dhambi hiyo Ilimwandama Yakobo. Hata alipoenda kule, alipoenda kwa mjomba wake kwenda kumchukua mke, akapatana mjomba wake ampe mke. Yule aliyependa akaambiwa afanye kazi miaka 7 ili apewe. Baada ya miaka 7 akapewa yule hakupenda, na yeye akadanganywa. Na baada ya kugundua kwamba amepewa yule hakupenda, akasema sikupenda huyu. Hiyo ni hadithi mnaijua. Akalazimika kufanya kazi miaka nyingine 7 ili kulipia lile kosa alifanya, lakini alingetosa kulipia lile kosa alikosea baba yake. Lakini angalia, amedanganywa. Basi sasa angalia jambo lililokuwa baya zaidi ni ya kwamba Esau alipokuja akapata urithi wake ulitwaliwa na ndugu yake, akaapa kumuua ndugu yake. Na wakati aliapa kuua ndugu yake, hapo ndipo mama alipanga kumwelekeza Yakobo aende kwa mjomba wao Laban ili asiuliwe. Sasa angalia, huyo mama amefanya watoto wake wawili kukosana. Hawakukosana kwa sababu ya mapenzi yao. Hawakukosana kwa sababu walikuwa wamepanga kukosana, lakini ni kwa sababu ya mama. Na ndio ninasema ya kwamba wewe mama unayenisikiliza, jua ya kwamba ni wajibu wako kufanya watoto wako kupendana. Jua ni wajibu wako kupenda watoto wako sawasawa, maana watu wanasema hakuna mtoto wa tumbo na mgongo. Kama wote wamewazaa wapende sawasawa. Usifanye jambo lolote, usinene jambo lolote ambalo litafanya watoto wako kugombana. Laiti kama Esau angemkuta Yakobo pale nyumbani baada ya kutoa urithi wake, angemuua. Na sasa kama angemuua, kosa hilo lingekuwa limesababishwa na nani? Kosa hilo lingekuwa limesababishwa na mama. Sikiza niwaambie, mnaonisikiza, mnaonitazama, dunia ya leo inahitaji mama waangalifu. Dunia leo inahitaji mama wenye busara ambao wataelekeza wao kwa mambo mazuri, ambao watafundisha watoto wao kujua uongo ni mbaya, ambao watafundisha watoto wao kuheshimu baba, kutondanganya baba. Sasa angalia, Yakobo akafanya kosa la kudanganya baba, na jambo hilo liliandikwa na litakumbukwa na litasomwa milele. Na shida ilitokana na nani? Na mama. Ndio sababu wahenga wanasema ya kwamba asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Sasa wewe funza mtoto wako kabla hajaenda kufunzwa na ulimwengu. Mama wengine ni wasembe katika kufundisha, lakini nasikitika, huenda ikawa wengine hawana elimu ya kufundisha. Na ndio ningetoa wito kwa maaskofu, kwa makasisi, kwa wachungaji, kwa wahubiri, waelimishe washiriki, wawafanyie seminars, wawafanyie mafundisho ya nyumbani, ili mama wachanga wajue namna ya kulea watoto, kwa sababu la sivyo, mama yeyote asipokuwa mwangalifu atazaa mtoto ambaye atahangaisha dunia. Ndio, watawala wanasaliwa na mama, wauaji wanasaliwa na mama. Lakini kumbuka, nilisema ya kwamba hakuna mtoto anasaliwa akiwa muuaji. Anakuwa muuaji baada ya kukua. Lakini ndio hapa tunaambiwa umleavyo mtoto ndivyo akuavyo, kwamba mama, ukianza mtoto wako anaponyonya, akianza kuzungumza, anza kumfundisha, kumwambia kuiba ni mbaya, kuua ni mbaya. Kama ni mtoto wa kiume na wa kike, wafundishe mtoto wa kiume na wa kike kwenda kulala na mwenzake si sawa, ama kumwambia mtoto wake wa kiume usiende kulala na binti ya mwenyewe kwa sababu kuna magonjwa, au unaweza kumfanya kupata mimba. Kwa kifupi ni ya kwamba mfundishe ajue nidhamu ni nini, ajue kuwa mtoto wa nidhamu, asije akawa mzigo kwako na familia, asije akawa mzigo kwa majirani. Uleavyo mtoto ndivyo akuavyo. Lakini je, mtoto wako hatalelewa na jirani?
Majukumu yako mama huwezi kutwika baba, wala majukumu ya baba hayawezi kutwikwa mama. Baba na majukumu yake. Tutakuja kuangalia tena tuone majukumu ya baba ni nini. Lakini nataka niachie hapo nikiwaahidi ya kwamba nitakuja kuelezea naye mama mzuri anaonekanaje, tabia ya mama mzuri ni kama ipi. Biblia ituambie mama mzuri ni wa jinsi gani. Baada ya kutoka kwa Biblia, tutakuja tuangalie kina mama ambao walizaliwa baada ya Biblia kuandikwa, walihusikaje katika malezi ya watoto wao, waliwaleaje? Tuna watawala wakubwa katika dunia ambao wanaheshimika sana. Nitakuja kuwaeleza watawala wengine ambao walikuwa wanatoa sifa kwa mama, wakitoa shukurani kwa mama, wakieleza vile wao kufaulu kwao kumetokana na mama. Watawala wakubwa ambao nina historia yao sehemu kama ya Uingereza au kama Marekani, watu wakubwa mashuhuri wakitoa ushuhuda kwa namna maisha yao yalibadilishwa na mama. Sina rekodi ya watoto ambao wanasema maisha yao yalibadilishwa na baba. Ndiyo, ninajua baba anaweza badilisha maisha ya mtoto, lakini sana sana yule mwalimu wa kwanza ambaye ni mama. Je, we mama unanisikiliza? Watoto wako ni watoto wenye nidhamu? Watoto wako majirani wanawaonaje? Watoto wako wamekuwa mzigo kwako, wanafanya usipate usingizi? Haidhuru kama imekuwa hivyo, basi njua ya kwamba wana kazi ya kufanya. Lakini hebu niachie hapa nikiwaahidi ya kwamba nitakuja kueleza juu ya mama katika Biblia ambaye alifaulu kulea mtoto wake na akawa kiongozi mashuhuri ambaye alifanya kazi iliyofananishwa na kazi ambayo Yesu alifanya. Si Yesu, lakini ni mtoto mwingine, ni mtu mwingine ambaye alifanya kazi sawa sawa au inakaribiana na ile ya Yesu. Hebu niachie hapo nikitaka kuahidi ya kwamba kwa neema ya Mungu nitakuja kuelezea mambo ya mama mwingine ambaye alifaulu katika malezi na akafanya dunia kuwa na jambo muhimu la kujifunza. Asante kwa kunisikiliza. Lakini kama unataka kuyajua mengi zaidi ambayo nimefunza, kwa mara kuna mengi nimefundisha, hata sitaki kuyataja yote, kama mambo ya nyumbani, nimeelezea juu ya makosa waume na wake ambayo yanafanya nyumba kuharibika ama kuvunjika. Nimeleta nyimbo ambazo zilitungwa na waumini wa zamani ambazo zina mafunzo ya kuinua mioyo. Hayo yote yamo katika YouTube ya channel yangu, na ukitaka kwenda kuyaona, nenda kwenye channel yangu ya YouTube, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Ukitafuta Pastor Mutuma Senior utafata mafundisho mengi ambayo nimefundisha. Na ndio, kama unataka mafundisho nikifunze yaje kwako mara moja, ninaomba usubscribe. Na inataka niwashukuru sana wale ambao wamesubscribe, maana mafunzo ambayo ninafunza yanawafikia mara moja. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Nitaleta baada ya siku moja, nitakuletea fundisho lingine ambalo litasaidia mama kujua namna ya kusaidia mtoto wake kuwa bora zaidi. Asante.